Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Paula.
Paula. Sasa hivi kidogo unamheshimu.
Paula na
Zamani ulikuwa unamuita tupo na mtoto. Nikasema sio mtoto huyo. Sasa hivi kumuita mdada bora hapo unakuwa unampa heshima yake.
eh?
Kwa akija kusikia unamuita mwanadada, safi sana. Yaani sasa hivi ni kama mwanadada Zari the Boss Lady, mwanadada Hamisa Mobetto, mwanadada
Kwa anajua kapteni kajirekebisha.
kakua sasa kwa maana yake hapo kwamba mimi si nimeshakuwa hadi wale wananiita siku hizi mdada, sio tena haka toto haka yule sio mtoto yule.
Lakini ni katoto ndugu yangu kwa umri wangu na yeye.
Kwa sababu Rayvanny analia anapelekeshwa pale. Akamwambia leo sitaki mazoea, leo siji.
Sasa Rayvanny mdogo wangu.
Hata kama Rayvanny manake ni age mate, tunaweza kusema age mate na wewe. Kwa hiyo manake inabidi umheshimu yule mtoto, sio mtoto tena, ni mdada. Japokuwa mimi naweza kumuita mtoto kwa sababu maalum. Yeah, lakini ni sasa tukaita tu kama mdada, ka Paula.
Bwana Paula anazidi kuwa moto.
Sana sana. Mzuri mno Paula.
Kale ka video kake na kenyewe kanazidi kutembea.
Ka video kapi?
Kale ambako anasema aliyeshare bwana na mama yake.
Mimi kenyewe. Of course wengine wanadai kwamba wamekasingizia katoto, sio kenyewe, imeeditiwa mara sivyo, lakini sasa
Mara imeeditiwa. Sasa mbona matukio ya kusingiziwa yanazidi kuwa mengi kwao?
mengi sana. Yaani unajua, ndio kusema kwamba ukishafanya kosa moja watu wanakuwa wanatumia kama fimbo, wanakuwa wanatafuta vitu vingine wanakuwekea wewe. Kwa mfano hata ile picha ile ambayo ilionekana wameedit, ile ambayo walisema mamake kaja akanusha na ikaonekana akatoa ushahidi wake kwamba sio wao, ile picha ambayo kwa za utupu zile.
Kweli.
Na ukiangalia watu wanatengeneza kwa makusudi, kwa sababu wakasema tukishaipeleka mjini wataamini ni wao, kwa sababu hawa wana maskendo hizi na hizi na hizi, yeah.
Ni yeye. Wana tabia hizi na hizi na hizi.
Kwa hiyo ndio hivi vitu mambo vinaendelea mpaka sasa hivi. Kwa kina Paula tunasema kwamba wanaendelea kupitia changamoto ambazo pia tunaweza kusema kwamba wao ndio visababishi. Yaani mama ni kisababishi, unakuta afanyi vile vitu sasa hivi, lakini watu wanakuwa wanatengeneza vitu, wanatengeneza story kupitia wao kulingana na matukio ambayo washawahi kuyafanya huko nyuma.
Kweli.
Kwa hiyo manake
Lakini watu waache bwana.
yeah, of course sio vizuri, kwa sababu utakuwa sometimes uvae viatu vya mhusika kwamba ningekuwa ni mimi nafanyia vitu kama hivi ningekuwa najisikiaje, au ingekuwa ni dada yangu anafanyia vitu kama hivi ningekuwa najisikiaje. Kwa hiyo sometimes tukua tuwe na utu, tunasema kwamba utu ndio uweke mbele kuliko utani, si ni vitu kama vile.
Na Paula anasema kwamba yeye pale alipo ana bwana mmoja, ana mpenzi mmoja,
Sawa sawa. Mtu mmoja tu.
ana mtu mmoja tu katika maisha yake.
Na inavyotakiwa.
Ameweza kuandika huu ujumbe hapa, anasema kwamba mtoto kwamba mdada aliye na mwanaume mmoja na kusalimia habari yako malaika.
Okay.
Mdada aliye kwamba mdada uliyekuwa na mwanaume mmoja na kusalimia habari yako malaika. Anasema akaja akaandika kwamba shikamoo malaika Paula, alafu akacheka.
Kwa malaika, kwa mdada yote ambaye anakuwa na mwanaume mmoja ni malaika.
Ni malaika. Alafu akasema kwamba kwa sababu anasema kwamba mdada aliye na mwanaume mmoja malaika na kusalimia habari yako malaika. Alafu Paula akaja akamalizia kwa kusema shikamoo malaika Paula.
Sawa sawa. Kama malaika Paula
Manake yeye moja kwa moja kwamba yeye ana mwanaume, alafu akacheka.
mmoja.
Kucheka hapa manake ni nini hapa?
Kwa sio kwamba anaweza kawa labda anatania hana mwanaume mmoja au anaye mmoja kweli na ameamua kujisalimia.
Ndio maana akacheka. Ama unajua unapokuwa na tajiri kama Rayvanny, sidhani kama mtu unaweza tena ukayumba au?
Ukatamani tena, sometimes unajua sio kama kila tajiri anakuwa yuko perfect, yani anakuwa kila kitu anaweza akakutimizia.
Sawa.
Anaweza kawa ni tajiri ana kila kitu lakini hayuko romantic, yani ile maneno matamu matamu akwambie. Anaweza kuwa maneno matamu matamu anakuambia lakini ni bai kutoa pesa. Anaweza kuwa yani unajua lazima uweze kuwa 100% kwa umekamilika, yani wewe kwamba kila kitu uko safi. Umeona? Kwa hiyo huenda kweli anaweza kawa na yupo na Rayvanny peke yake. Maana yake madada wengi asivi wanakuwa na pembeni kidumu, yani inakuwa na ndoo kubwa afu na kidumu cha lita 5 kidogo kwa pembeni.
Sawa. Sawa.
Kwa wale tunaita maboi wa pembeni.
Sawa.
Wanawake wengi siku hizi wako hivyo. Unakuta wengine anaweza na branch akabeba vidumu viwili vidogo vidogo. Kwa na mwanaume mkubwa ambaye ni ndoo kubwa ile, afu na vidumu kwa pembeni viwili. Kwa hiyo ndio siku hizi maisha hivyo, lakini mnatufanyia vibaya sana nyinyi madada. Kwa nini?
Wewe unadhania kwamba unadhania kwamba Paula anaweza kuwa na mwanaume mwingine alafu at the same time yuko na star kama Rayvanny? Kwa sababu Rayvanny mwanangu ana macho mengi.
Watu wengi sana.
Ana machao wengi.
Kabisa.
Kwa maana yake Paula pale alipo lazima atakuwa na bwana mmoja tu.
Lakini kutongozwa lazima atongozwe na watu tofauti tofauti.
Yeah.
Yaani tena wengi sana. DM sasa Anaanza kuangalia sasa, unajua zile nitumie picha zako nizione, anatumia picha na mwamba nini moja, sema da, makavi nimekuelewa sana.
Watu wanasema bwana, photoshoot sasa hivi kwa Paula ni kitu cha kawaida.
Yeah, stajili.
Pesa inatoka kutoka kwa CEO wa Next Level Music.
Kama kawaida. Au mama yake pia. Kwani mama yake anatoa wapi pesa yeye?
Ni hapo sasa ndugu yangu, ni swali gumu, ni sasa sana nani? Nani huyo Irene Uwoya?
Yeah.
Watu wanajiuliza Irene Uwoya anapata wapi pesa ya kula bata hivi?
Labda marehemu Baba Krishi aliachaga labda pesa nyingi sana. Kwa au alikuwa na miradi kule, kwa hiyo pesa inaingia kwa ajili kwa sababu tu ni ya matumizi ya mtoto. Kwa hiyo unajikuta yeye ndo anaanza kuspendi nazo.
Okay.
Yaani kama tuchukue kama Zari za Bosedi anavyokuwa anapewa pesa na Diamond kwa sababu ya wale watoto, umeona.
Okay.
Kwa hiyo na pia aliachaga pesa nyingi sana. Unajua yule alikuwa ni mcheza mpira mkubwa, amechezea vilabu tofauti tofauti, kwa alikuwa analipo pesa. Kwa hiyo alikuwa na miradi kule nyumbani sasa na kule ndugu huenda pia wanajiweza, wanakuwa wanatuma pesa kwa ajili ya mtoto wao ambaye yuko huko Tanzania. Kwa hiyo na yeye pia anakuwa anaamua sasa kuizungusha kwenye miradi, anapata pesa nyingi sana, madola kama kawaida.
Kweli.
Kwa hiyo Paula sometimes akawa anapewa pesa na mama. Kwa sababu tukisema kama Paula anapewa hela na Rayvanny, je, mama yake anapewa hela na nani? Ni hatujui.
Kwa sababu hata yeye pia anakula bata.
Ye pia sisi kama kwa mfano sisi wako Zanzibar.
Si lakini Mange Kimambi sijui alisema sijui madanga manini sijui.
Huenda anaweza kawa ni hivyo, lakini utadanga mpaka lini? Maana yake unaona pia na yeye ana miradi yake.
Kwa sababu wanasema wanasema hana miradi. Hana miradi eti.
Lakini sio kila kitu lazima utangaze kwa watu. Watu ni watu wachawi, watu wana roho mbaya. Mtu anaweza kukusingizia akakuletea hata matialai akamwambia huyu hapa hajawahi kulipa kodi toka ana miaka 20. Kwa hiyo kishakuletea manake hapo tayari umeharibiwa kazi. Anakuja kwambia huyu hapa bana anafanyaga biashara na anapata hela, hajawahi kulipa kodi, mkagueni. Sasa unakuwa sometimes uwe msiri. Unajua, kwa hiyo utakuwa uwe makini kwanza na watu. Usimwamini kila mtu naye kwamba unaweza kumwambia biashara yako unayoifanya atakuwa ni anaweza akakutunzia siri. Umeona kuna biashara zingine sasa unaingiza pesa mtu anakonea hadi wivu. Anasema, anaingiza pesa kiasi hiki afu nasikia hata alipi kodi huyu bana. Sasa tufanye hiki na hiki. Kwa hiyo unakuwa makini. Sio lazima atangaze. Kwa hiyo wanaosema kwamba hana biashara, mimi nabishana nao kwa sababu sio kila kitu lazima akiweke mtandaoni, afanye hiki na hiki na hiki.
Nakubali.
Asiwa kwa Zanzibar kule wanakula bata, mtoto na mama.
Wako Zanzibar kumbe?
Mapema sana. Yaani ni kuspendi bata juu ya bata. Kwa hiyo wenyewe ni watu ambao hawapoi.
Wewe, kumbe wako Zanzibar? Mimi nilikuwa sijapata taarifa hiyo.
Kwani sasa wewe ndugu zangu wale mimi, wale Paula mimi ni mtoto wa bibi mkubwa.
Unafuatilia?
Bibi mkubwa. Sasa si utajua mimi namuita nani, utajua mwenyewe, lakini ni mtoto wa bibi mkubwa. Umeona sasa ndio hivyo, kwa sababu wako kule wanakula wanaenjoy maisha.
Kwa maana yake Paula ni mamako.
Mna sio mama.
Asi mtoto wa bibi mkubwa.
Bibi mkubwa yani, bibi mkubwa. Mdogo wangu basi atakuwa mdogo wangu. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi wanaspendi maisha kwa kama ni Rayvanny hatujui, kwa sababu walikuwa Dubai, watu wakasema kwamba Wasafi ndio wamewapeleka kule vitu kama vile, lakini sasa hivi wamerudi tena, wamekuja wakakaa Bongo kama siku ngapi, sasa wameenda kula bata kule.
Okay.
Huenda wanaandaa kile kipindi chao cha reality show yao ambayo inakuja kutoka muda sio mrefu.
Kweli.
Ndo process zenyewe hizo hatujui.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.